Yangu karibu sana mahali popote pale ulipo, na tumai ya kwamba uko pembeni ya television yako hivi sasa, na wewe unayenisikiliza kupitia Morning Star Radio uko tayari kuweza kujua ya kwamba Uncle Prince leo anakuja na jambo gani katika kipindi chetu cha Watoto Leo, maana huu ni wakati ambao ni wakati wa furaha, na kwa sababu hiyo basi Uncle Prince niko tayari kabisa kuweza kukuletea kile ambacho nimekuwa nikikuandalia. Nimekuwa na mambo mazuri sana leo ambayo nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo marafiki zangu walivyonishangaza mimi kuweza kuwatembelea, na wakaniambia, Uncle Prince, kwa ujio wako huu wa ghafla tunataka tukuonyeshe jinsi ambavyo tumejiandaa. Tumeandaliwa na walimu wetu, tumeandaliwa na makanisa yetu, tumeandaliwa vizuri kweli kweli. Hawa ni marafiki zangu ambao utaweza kuwaona katika kipindi kwa siku hii ya leo. Lakini kama ilivyoada, kabla tujaanza kipindi chetu, jambo la kwanza ni kwamba huwa tunamwomba Mungu aweze kutuongoza. Na kwa sababu hiyo basi, wewe unanitazama hivi sasa kupitia Morning Star Television, lakini pia na wewe unanisikiliza kupitia Morning Star Radio, si ni wakati ambao tunapaswa kuweza kufumba macho? Kama unaniangalia, fumba macho. Na wewe unanisikiliza hivi sasa kutoka hapo nyumbani, ndio ninajua ya kwamba unanisikiliza hivi sasa. Kama uko kwenye gari ya mama au ya baba au popote pale unaponisikia, naomba ufumbe macho, maana tunakwenda kuanza kipindi chetu. Tuombe. Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa sababu umetulinda na kwa sababu unatupenda sana sisi watoto wako. Hivi sasa tunahitaji kuweza kubarikiwa na kipindi, tuongoze. Tuko tayari kusikia maneno yako kupitia kwa marafiki zetu tutakaoweza kuwaangalia na kuwasikiliza katika kipindi hiki. Ndilo ombi katika jina lake Yesu. Amina. Naam, sasa tuko huru. Na uhuru huu unatufanya kwamba Uncle Prince niweze kukuruhusu sasa uweze kufuatilia kile ambacho nimekuandalia. Jambo la kwanza ambalo nataka nikwambie bwana. Unakumbuka nishai kukwambia kwamba jiandae mahali popote pale ulipo. Iko siku ambayo utashangaa kwa Prince nimefika kanisani kwako ama nimekutana na wewe popote utakapokutana, alafu nikakwambia unifanyie vitu ambavyo unafundishwa. Unakumbuka? Najua kwamba unakumbuka. Marafiki zangu huwa hatusahau. Ni kweli. Sasa bwana, leo ninakuletea baadhi ya marafiki zangu ambao niliwatembelea ghafla. Nilizunguka zunguka maeneo kadha wa kadha, lakini hapa jijini Dar es Salaam. Na ninakuahidi ya kwamba hata wewe unanisikiliza na kunitazama kutoka kule Mwanza, Kigoma, Tabora, Singida, Dodoma, pale Simiyu, pale Shinyanga, Mara, wewe ambaye unanitazama hivi sasa kutoka pale Geita, naam, najua ya kwamba kuna yule anayenitazama kutoka Mwanza, Arusha na kwingine wapi, Mbeya, Iringa, yani ukae tayari kabisa. Uncle Prince, muda wowote, siku yoyote utashangaa niko kwako. Alafu nitakwambia ufanye kama haya ambayo rafiki zangu wameweza kuyafanya. Sasa leo nimekuwa nikikuandalia kitu fulani hivi kutoka kwa marafiki zangu ambao niliwatembelea. Na kwa kuanza basi ni kupeleke pale ambapo nilienda kusali na kuwaangalia marafiki zangu katika kanisa moja hivi la Kibaha. Liko Kibaha kule mkoani Pwani. Wale wa marafiki zangu wa pale Pwani najua wanalifahamu kabisa kanisa la Waadventista wa Sabato Kibaha. Nikaenda bwana siku moja hivi. Tena bila taarifa. Wao wakashangaa tu Uncle Prince anaambiwa yuko ndani hapa hivi. Na kuwepo hapa anahitaji kuzungumza na marafiki zake. Sasa katika marafiki ambao nilikutana nao bwana, ambao walinifurahisha sana kwa vitu ambavyo wamenifanyia, ni pamoja na Auntie Upendo. Yaani yeye alinibariki kwa sababu aliniambia, Uncle Prince, mimi ni binti, na ni kweli ni binti. Utaweza kumuona ni binti wewe unayemuona, lakini pia ana vitu vikubwa na vizuri sana ambavyo amesaidiwa kuweza kuvifahamu, vingi sana, vingi. Lakini moja ya hicho ni hubiri ambalo alinipatia, ambalo hata mimi pia likaniongoa jamani. Yaani binti mdogo kweli kweli, Auntie Upendo huyu ana hubiri zuri. Hebu kwanza lisikilize hubiri hili, alafu tukimaliza nitakwambia nini kinafuata, maana bado niliendelea kubaki katika kanisa hilo hilo niangalie kwamba je, kuna marafiki wengine tofauti na Upendo. Lakini kwa sasa hebu tuangalie Auntie Upendo, yeye ametuletea hubiri zuri. Hebu msikilize na kumtazama Auntie Upendo.
Kwa jina naitwa Upendo Adelegoti Magoma, natokea Kongowe Kati, nasoma shule ya Adventista wa Sabato Lakini makazi yangu kabisa ni Morogoro Ifakara. Niko mbele yenu kuwaletea somo linalosema jinsi ya kuwachagua marafiki. Jinsi ya kuchagua marafiki. Fungu linatoka katika kitabu cha Mithali 13 fungu la 20, nalo linasema, enendeni pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wapumbavu utaumia. Katika hili somo tunajifunza kwamba tunatakiwa tuchague marafiki wazuri, kwa sababu tunapochagua marafiki wabaya matokeo yake tunakuja kuumia. Na ukiangalia kati ya vijana wengi walioharibikiwa leo ulimwenguni ni kwa sababu ya marafiki, kwa sababu unakutana na rafiki yako kutoka familia nyingine na umetoka katika familia nyingine, umelelewa malezi mazuri, lakini mwisho wa siku unakuja kuharibiwa na rafiki. Kwa hiyo fungu hili linatushauri kwamba tuwe tunachagua marafiki wema ili na sisi tusije tukaumia. Na enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima. Inatupasa tuenende na watu wenye hekima ili na sisi tuwe na hekima. Siku zote ukitembea na mwizi na wewe utakuwa mwizi. Na mfano mzuri ni wa babangu mzazi ambaye siku moja alinisimulia, mwanangu, usipende kutembea na watu ambao hawana hekima, au usipende kutembea na mtu ambaye atakupeleka katika njia mbaya. Alinisimulia ya kwamba siku moja yeye alikuwa na rafiki zake. Hao marafiki zake walikuwa na tabia ya udokozi, japokuwa yeye hakuwa mdokozi, lakini hao marafiki zake walikuwa ni wana tabia ya wizi. Ndipo siku moja wakiwa siku hiyo baba yangu hakutembea na hao marafiki zake, yeye alikuwa tu nyumbani. Ndipo hao marafiki zake wakiwa kutembea barabarani wakakuta karanga za mzee mmoja, shamba la karanga la mzee mmoja. Kwa hiyo walipopita hapo wakachimba karanga, wakaiba karanga za huyo mzee na kuondoka. Na ndipo huyo mzee aliwakuta. Alipowakuta akawapeleka kwa mwenyekiti wa kijiji. Na ukipelekwa kwa mwenyekiti, hapo zamani kipindi cha babangu ulikuwa unapelekwa kwa mwenyekiti unachapwa viboko. Ndipo baba yangu aliposikia kwamba mtoto wake ambaye marafiki zake wamekamatwa, aliposikia hizo taarifa akamwambia na baba yangu ya kwamba na wewe nakupeleka kwa mwenyekiti ukachapwe viboko, kwa sababu wewe ulikuwa unatembea na wezi na leo ungekuwepo na wao lazima tu wangekushawishi ungeiba na wewe. Kwa hiyo na mimi nakupeleka ili ukachapwe, kwa sababu najua ungekuwa nao na wewe ungeiba. Akampeleka akachapwa. Babangu alijisikia vibaya sana kwa sababu hakuiba na wala hakuwa nao, lakini yeye mwenyewe alijifunza kwamba asipende kutembea na nini na watu ambao wenye tabia mbaya. Kwa hiyo kupitia hiki kisa tunajifunza kwamba ukitembea na mtu mbaya ni lazima atakushauri katika mambo mabaya na wewe utafanya vitu vibaya. Kwa hiyo inatupasa tuchague marafiki wazuri ambao watatufundisha mambo mazuri. Na bali rafiki wapumbavu utaumia. Ukiwa na rafiki mpumbavu, ipo siku moja utaumia. Ukiwa na rafiki mpumbavu atakushauri mambo mabaya. Na Biblia inatushauri ya kwamba tuchague marafiki ambao wanampenda Mungu, yaani wana hofu ya Mungu mioyoni mwao. Hao marafiki hawatatushauri sisi mambo mabaya. Siku zote watatushauri mambo mazuri juu ya Mungu, mafungu ya Biblia na vitu mbalimbali. Lakini tukitembea na marafiki wabaya, siku zote tutakuwa watu wabaya. Ni vigumu sana mimi kama nimefundishwa nyumbani kwangu mambo mazuri, lakini nikiambatana na rafiki mbaya lazima nitaelemea kwake. Kwa hiyo inatupasa tuwe tunatembea na marafiki wazuri kama sisi watoto wa Kristo ambaye tumejifunza mambo mazuri tukiwa kanisani, basi tuwe tunatembea na watu wenye hekima ili hekima yao ambayo imo katika mioyo yao ituambukize pia na kwetu. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika kuchagua marafiki, tuchague marafiki wazuri, sio tu watoto, hata watu wazima.
Ambao wanaharibikiwa kwa marafiki, wakiwemo kina mama, wakaka, wadada. Wengi na tunawaona wanaharibikiwa ni kwa sababu ya marafiki. Kwa hiyo tumwombe Mungu atusaidie hao marafiki ambao tunao, tuangalie, je, huyu rafiki yangu ana hofu ya Mungu? Na ndipo tuweze kuambatana nao. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika kuchagua marafiki, tuchague marafiki ambao wanampendeza Mungu. Nasemaje? Mungu abariki maneno haya katika jina la Yesu, amina.
Naam, hayo ndiyo ambayo umeyaona. Mtoto mdogo kweli kweli, Anti Upendo, ambaye ametubariki kwa kitu kizuri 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 kweli kweli. Hapa ndipo ambapo ninaposema ya kwamba kweli maandiko yaliandika vitu ambavyo ni sahihi. Biblia takatifu iliandika ya kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa nini? Hata atakapokuwa mzee. Sasa si umeona? Huyu ni mdogo lakini anakuwa. Na hivi ndivyo ambavyo unaona vitu ambavyo anafundishwa ni vizuri kweli kweli. Lakini nilikwambia kwamba tutasalia hapo katika kanisa hilo la Kibaha, mahali ambapo pia nikakutana na marafiki zangu wakaniambia, Uncle Prince, sisi bwana tunaweza kuchora na tumechora vitu vizuri. Tumechora vitu vizuri vizuri kweli kweli. Hebu angalia, wewe unaweza kuchora kama hivi ambavyo marafiki zangu hao wanavyochora namna hii. Hebu angalia kitu ambacho wamechora.
Kwa jina naitwa Emmanuel Esau, natokea kanisa Mkuzo. Nimeweza kuchora Yesu na mwanamke Msamaria wakiwa kisimani.
Yesu na Msamaria akiwa pale chini. Yesu na mwanamke Msamaria.
Hapa ni Samsoni akiwa akivunja lile jengo ambao waliokuwa wakifanyia sherehe.
Asante sana.
Hapa ni Adamu na Hawa, ambapo Hawa alipokuwa akitolewa katika ubavu wa Adamu.
Asante sana.
Nimechora Goliati hapa akiwa na wafuasi wake.
Yaani picha ya Goliath na wafuasi wake.
Hapa Goliati akipigwa na Daudi. Hapa ni Musa alivyopewa mbao mbili.
Hapa nimechora picha ya safina ya Nuhu wakati mvua ilipokuwa ikinyesha na Mungu akawasaidia Nuhu na familia yake.
Asante sana.
Pita nimechora Abeli akiwa anatafuta kondoo wake, lakini hapo sikuonyesha kondoo, samanini.
Asifiwe. Kwa majina naitwa Skovia Azaria. Nimechora picha ya Adam na Eva, ambapo Eva alimpelekea Adam tunda aliyoambiwa na nyoka kuwa wale.
Yesu akiwa na Petro kwenye mashua.
Yesu
Na Petro ndani ya nini? Ya mashua. Asante.
Yesu akiwa na Petro kwenye mashua.
Yesu.
Na Petro ndani ya nini? Ya mashua. Asante.
All the time. I came in front of you to present my first picture. It shows about creation. It shows when God created the heaven and the earth in 6 days, and in 7 days he rested.
Your name is from where?
Scholastica Rena Maena from Lures Day Church.
Sana. Another picture, pastor.
The second picture shows about the lost sheep. Here we understand that we are the lost sheep and our Father is our Savior. That's why God sent the Holy Spirit to come and save us. What do you say?
Amen.
The third picture shows about in the judgment day.
What?
Here, the third picture shows about in the judgment day. Here we understand that when in the judgment day, Jesus will take his peoples and go with them in heaven. What do you say?
Shukuru sana Nada.
Jina langu ni Elia Abdalla na nimechora hii picha ambapo Goliathi alikuwa anauawa na Daudi. Na hapa tunaona kwamba tunatakiwa tuwe na ujasiri kama Daudi alivyomuua Goliathi.
Asante sana. Mwingine?
Na hii hapa inaonyesha kuwa Danieli alipokuwa katika tundu la simba, pamoja watu walimuonea wivu na alitupwa katika tundu la simba, ila hakuuawa na Mungu alituma malaika zake wamlinde.
Asante sana. Mwingine, picha yako nyingine uliyochora ya kwako. Okay. Your name?
Jina langu, my name is Nelson Ogada. I have drawn the picture when Jesus was resurrected, alipofufuka kwenye kaburi.
Asante sana. Mwingine?
Hapo nimechora Yesu alipozaliwa kwenye zizi la ng'ombe na alikufa kwa ajili yetu.
Asante sana. Mwingine?
Hapa nimechora safina, wanyama walivyokuwa wanatoka nje ya safina baada ya ile mvua iliponyesha na watu hawakutii, lakini Mungu alituma wanyama na wakaingia.
Mwingine?
Kwa jina naitwa Msafita. Nimechora kipindi Abraham alivyojaribiwa na Mungu akamchoma mwanaye, lakini kwa uwezo wa Mungu Abraham alikuwa anataka kumchoma, malaika akamtokea akaambia, tazama kondoo. Hapo ndipo Abraham alipojua na kumchukua ile kondoo na kumchoma.
Haya, asante sana, asante sana. Natumai ya kwamba umefurahi eh? Watoto hao wana vipaji kweli kweli. Wewe mzazi ambaye unamfungia mtoto wako tu akae ndani tu, yeye akae ndani tu, badala ya kumruhusu aweze kujiunga na idara mbalimbali za vijana za kanisa la Waadventista wa Sabato, maana wanajifunza vitu vizuri. Si umeona watoto wadogo lakini wanajifunza mambo mazuri. Wanaojua kuchora wanachora, wana wenye uwezo wa kuimba wanaimba, wenye uwezo wa kuhubiri wanahubiri, wanafundishwa wakiwa wadogo. Na kwa sababu hiyo basi, hebu sikiliza nyimbo zifuatazo. Nyimbo mbili za marafiki zangu hawa ambao nao pia niliweza kuwatembelea hawa, lakini kuna siku pia nitawaleta rasmi hapa studio ili uweze kujionea moja kwa moja kutoka kwa marafiki zangu hawa wa shule moja ambayo iko hapa jijini Dar es Salaam. Ya, iko Banana kule. Ehe, iko Banana jijini Dar es Salaam. Hii shule inaitwa Heritage. Au marafiki zangu walinibariki kwa kweli, maana wakiwa wadogo. Wewe mtoto unayenitazama unaweza kuona jinsi ambavyo hawa watoto ni wadogo, na ni wadogo kweli kweli. Yaani hapo hakuna ambaye amefika sekondari, wote ni kuanzia darasa la ngapi? La 5, la 4, la 3, la 2, shuka chini. Lakini bwana, wamejifunza kupiga vinanda, wamejifunza kupiga magitaa. Si mmezoea kule kanisani wanaopiga magitaa ni wakubwa wakubwa wale. Lakini hata sisi watoto tunaweza. Sasa hebu angalia nyimbo hizi ambazo watoto hao wanakuimbia. Kuna wale ambao wanaweza kuimba, wao hawawezi kupiga vitu vingine, wao wakaamua kuimba, lakini kuna wengine nao wanaweza kupiga vinanda vizuri kabisa kwa ustadi mzuri, lakini pia kuna wengine wanaweza kupiga magitaa. Nden, nden. Kuna siku na mimi nitakuja kupiga langu. Sasa hebu watazame hawa kwanza.
Haya, rafiki yangu, natumai ya kwamba umeona watoto hao, umeona marafiki zangu. Hao ndio ambao vitu ambavyo wanafundishwa kule. Alafu sio kwamba wanafundishwa alafu wanaviacha tu. Wanavifanyia kazi. Yaani wanafundishwa alafu wanavifanyia kazi. Unajua kupiga gitaa ni shughuli, lakini lazima ujifunze. Hey, lazima ujifunze alafu ufanyie mazoezi kwa wingi ili uweze kuweza kama hao marafiki zangu walichofanya. Lakini sasa basi nikatoka hapo nikaelekea katika kanisa moja linaitwa Mbezi Luis. Nilizurura, nilitembea, si kwa sababu ninakupenda rafiki yangu na ndio maana nataka kuja hapo ulipo. Sasa nikatembea katika kanisa la Mbezi Luis. Hapa nilikutana na marafiki zangu watoto wa kanisa hili la Mbezi Luis. Wao wakaniambia, Uncle Prince, sisi bwana tuna mafungu hapa. Mafungu mazuri mazuri kabisa ambayo tumeyakariri. Lakini pia kumbe siku hiyo ambayo niliwatembelea walikuwa na marafiki wengine wa kanisa la External ambalo liko Ubungo, ila walienda kusali Mbezi Luis. Wale watoto walinibariki kwa wimbo huu mmoja mzuri, waliuimba kwa furaha kubwa kweli kweli. Na watoto wa External mjiandae, kuna siku nitakuja rasmi na kanisani kwenu hapo. Mbali tu ya vile tulivyoonana kule, lakini nitakuja hapo rasmi ili tuweze kuyaona yale ambayo mnafundishwa kwa mapana na marefu, tofauti ya huu wimbo ambao mtatubariki kwao. Hebu tuangalie kwanza mafungu kutoka kwa watoto wa Mbezi Luis, lakini pia tuangalie na nyimbo kutoka kwa watoto wa External.
Fungu langu la kukariri la Daniel. To you, O true king, as you lay in bed, come those of what would be hereafter, and who revealed my spring smart came to you. That is to be 30, but as for me, not becomes of any wisdom that I have more than all the living has this ray been revealed to me, but in order that the interpretation may be the king and those of your mind. Daniel 29 up to 30. And there shall be a fourth kingdom strong as iron, because iron will crush all things and those of your mind. Daniel 29 up to 30.
Irene Focus. Naenda kusoma fungu la Zaburi 150 mstari wa 6 naye nasema, na kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Fungu langu lingine linatoka katika kitabu cha Zaburi 27 mstari wa kwanza, naye nasema, Bwana ni nuru yangu na Wokovu wangu, ni mhofu nani? Bwana ni wokovu wangu, nimwogope nani? Fungu langu lingine katika kitabu cha Mithali 7 mstari wa kwanza, naye nasema, mwanangu, shike maneno yangu na amri zangu ziweke katika akiba kwako.
Kitambo Bwana yuaja, atafute kote vito vya thamani kubwa, mali yake kuu. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Karibu atakusanya vito kwa ufalme, vizuri vinavyong'aa, mali yake kuu. Karibu atakusanya vito kwa ufalme, vizuri vinavyong'aa, mali yake kuu. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Watoto wote wadogo wampendao Yesu, ndivyo vito ving'aavyo, mali yake kuu. Watoto wote wadogo wampendao Yesu, ndivyo vito ving'aavyo, mali yake kuu. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani.
Haya, natumai ya kwamba umeweza kuona marafiki ambao niliwatembelea katika kanisa la Mbezi Luis hao. Naam, wanajua kuimba, wanajua kukariri mafungu, lakini pia watoto marafiki zao ambao walifika wakashirikiana nao bwana wa kanisa la External, nao wakaimba wimbo mzuri ule kama nyota tajini. Nimewaambia External mjiandae, nitakuja sasa kanisani kwenu rasmi, ambapo nitahitaji muweze mniambie na mnifanyie vile ambavyo mmenifanyia japo kidogo pale kanisa la Mbezi Luis. Nitakuja sasa kwenu rasmi, alafu nitahitaji kuweza kufahamu mengi kutoka kwenu. Lakini kwa sababu hiyo mimi basi nikupeleke kwa kitu kingine ambacho nacho kilinifurahisha kuweza kuona marafiki yangu mmoja hivi, ni mdogo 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 kweli kweli. Yaani sijui ana miaka 4 hivi, nahisi kama miaka 4 au 3. Mwenyewe miaka 4, 3 au kama kazidi sana 5. Lakini 4, 3, 5. Huyu bwana amekariri vitabu vya Biblia. Nikimsimamisha hapa hivi mtu fulani hapa nikimsimamisha hapa mtu mmoja hivi Uncle Oswald kichwa, anitajie vitabu vya Biblia kwa mtiririko ulio mzuri, najua hata kidogo Uncle Madu ukimwambia Uncle Madu haraka haraka nitajie vitabu vya Biblia haraka kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, Najua lazima kidogo aweke miwani vizuri. Lakini sasa rafiki yangu huyu hapa, huyu ambaye ninakuletea hivi sasa amekariri vitabu ambavyo viko katika Biblia, yani vile vyote 66 amevikariri vizuri. Hebu visikilize kwa wewe unayenisikiliza, lakini hebu mtazame jinsi ambavyo ana uhakika na kila anachokisema, haogopi japo ni mdogo. Nimekwambia na miaka 3, 4 au 5 hapo katikati hapo. Hebu mtazame mwenyewe kwanza.
La Torati, Yoshua, Waamuzi, Samueli, Samueli, Wafalume, Wafalume, Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zabi, Mstari, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahuma, Zefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Tazami, Wakorintho, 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 Waefeso, Wafilipi, Galatia, Efeso, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro, Ufunuo. Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Glory. Tusikize vitabu: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli, Samueli, Wafalume, Wafalume, Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mistari, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Zefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Matendo, Warumi, Wakorintho, Wakorintho, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Kolosai, Wathesalonike, Wathesalonike, Timotheo, Timotheo, Tito, Filimoni, Waebrania, Yakobo, Petro, Petro, Yohana, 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 Yuda na Ufunuo.
Haya, ni rafiki yangu huyo. Nakwambia wewe acha tu. Kumtumikia Mungu kuna raha, tena ukiwa mdogo. Maana ukijifunza ukiwa mdogo mpaka ukiwa mkubwa, kuna mambo ambayo huwezi ukayasahau kamwe. Mimi nakuhakikishia. Na mimi pia nilikuwa mtoto. Na mimi nilikuwa adventurers, ndio. Na mimi pia nilikuwa PF, ndio. Nikaenda kwa mabalozi, ndio. Nikaendelea, nikaendelea mpaka hapa nilipo, ndio. Lakini nimeendelea kumtegemea Mungu. Sasa wewe mtoto ambaye unanitazama hivi sasa, uanze kuniambia ya kwamba mimi sasa hivi nimekuwa mkubwa, sitaki tena mambo ya idara za vijana, tutakuwa tunakosana. Utamkosea rafiki yako Uncle Prince, lakini pia utamkosea Mungu. Ndio, ni kweli. Hichi ninachokwambia nicho sahihi, ya kwamba hata Biblia imesema, nilikariri fungu ambalo pia nilifundishwa nikiwa mdogo, ya kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Tusikilize tena wimbo mwingine mzuri kwa marafiki zangu hawa wa Heritage. Hawa kwa kweli mimi walinibariki kwa jinsi ambavyo wameandaa, yani bendi yao nzuri ambayo inaongozwa kwa nyimbo, kwa wale waongozaji wanaoimba, alafu kuna wengine wao wanapiga vyombo. Yaani hiki ndio ambacho kilichonishangaza. Hao watoto ni wa aina gani jamani? Lakini kwanza hebu watazame.
When I lean on some wonder, consider all the works thy hands have made. I see the stars, I hear the rolling thunder, they pass throughout the universe display. Then sing my soul, my Savior God to thee. How great thou art, Great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. And when I think that God is Son not sparing, sent him to die, I said, can take it in. Down on the cross, my burden God bearing, he bled and died to take away my sin. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come, we shall overcome the shame and take me home, where joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration and then proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art.
Ni watoto hawa wa shule ya Heritage. Nimekwambia watakuja siku moja, nitawaleta hapa. Hapa studio, ama nitakuletea tu kipindi rasmi ambacho kimeandaliwa na watoto wa Heritage. Lakini basi bado zunguka yangu iliendelea kuzunguka kuzunguka kutafuta marafiki wapi na wapi, jamani nitawapata wapi? Nikaenda kanisa moja la Segerea. Kanisa hili la Segerea nalo lilinibariki kwa sababu pia nilikutana marafiki zangu pale ndani. Na moja marafiki zangu ni huyu pia ambaye ni binti. Nilishangaa kuona kwamba mabinti wawili wanaweza kuhubiri. Tulimwona Auntie Upendo, lakini kuna binti mwingine naye anakuja na hubiri lake zuri kabisa, fupi lakini tamu. Hawa watoto jamani walinibariki. Hebu tuwaangalie kwanza.
Fungua kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 12 inasema, waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi uliyopewa na Bwana Mungu wako. Ili fungu linatufundisha kwamba tuheshimu baba na mama ili siku zetu zipate kuwa nyingi katika dunia tuliyopewa na Bwana Mungu wetu. Ila tusipoheshimu wazazi tutaishi siku nyingi na hatutoweza kuishi siku nyingi. Na kisa kifupi, siku moja alitokea kijana mmoja pamoja na mama yake. Huyo kijana alikuwa hawatii wazazi wake, akitumwa asikii, aendi, akiambia mtoto wangu usifanye hivi, asikii. Siku moja huyo kijana alitoroka kuelekea porini. Alipofika porini, alikuwa akitembea, hajui nyuma yake kuna nini. Nyuma yake kulikuwa kuna nyoka mkubwa aina ya chatu. Alimng'ata na kumjeruhi yule mtoto. Yule mtoto aliwaishwa hospitalini kupata matibabu. Kwa hiyo hiki kisa kinatufundisha kwamba tuwe tunasikiliza mafundisho ambayo tunafundishwa na wazazi wetu. Na wito wangu leo ni kwamba muwe mnaheshimu wazazi wenu, mkitumwa muende, na hamwezi mkapata shida katika dunia mnapewa na Bwana Mungu wenu, na mtaishi siku nyingi. Amina.
Asante sana Auntie Glory. Hubiri lako kwa kweli hata mimi pia limenibariki. Natumai hata wewe mtoto unayenitazama na kunisikiliza umebarikiwa na hubiri hili zuri. Mtoto huyo Anaitwa Auntie Glory. Na kwa sababu hiyo unaonaje basi nikakuonyesha tena wimbo mzuri. Kuna wimbo ambao nimekuwa nikiuona ukiwa unatambaa katika mitandao ya kijamii hii WhatsApp. Mtoto unaweza ukawa hujui WhatsApp ni nini, lakini ya katika mitandao, katika simu zetu hizi, kama una simu, katika simu kuna kuwaga na video fulani tunatumiwaga. Basi na mimi nikaiona video moja vya watoto wadogo marafiki zangu ambao wanaimba wimbo wa You Raise Me Up. Najua unaufahamu, eh? Yeah, najua unaufahamu. Sasa bwana, kuna mtoto mmoja ambaye nilikutana naye pale Segerea kanisani. Kibonge bonge fulani hivi. Binti na yeye. Yaani kwa kweli mabinti walinifurahisha. Wana hawa, huyu mtoto huyu ambaye nakuletea na ambaye ameimba wimbo huu, uangalie jinsi ambavyo na yeye sijui baadaye anataka kuja kuwa kama nani, kama mwimbaji nani, kama nani? Kama Auntie Angel, Angel Magoti labda. Sijui anataka kuwa kama vile au anataka kuwa kama Auntie nani jamani? Auntie nani mwingine? Hebu nikumbushe. Auntie nani? Aha, basi huyo huyo ulimtaja, huyo huyo. Sijui kama anataka kuwa kama huyu. Hebu kwanza tuangalie wimbo wake alivyouimba. Hey, kibonge. Karibu utumbie ule wimbo mzuri, You Raise Me Up.
When I am down and all my soul so weak, when troubles come
Rafiki yangu, naona muda nao ndo hivyo tena umenitupa mkono, lakini kwa sababu hiyo ni kuache katika safari yangu ambayo nilitembea kuweza kuona marafiki zangu kwa kanisa hili la mwisho kabisa kwa siku hii ya leo. Basi tutamaliza kwa wimbo mzuri kabisa, wimbo mzuri kutoka kwa watoto hawa wa kanisa la Chang'ombe ambalo liko hapa jijini Dar es Salaam.
Nasubiri ahadi yako Yesu kwa furaha nyingi, kaniahidi ya kwamba arudi kunichukua juu. Nasubiri kuketi naye Yesu mkombozi wangu, nikaishi pamoja naye juu daima milele. Nikaishi pamoja naye juu daima milele. Siku ukirudi Yesu kunichukua juu, siku ukirudi Yesu kufufua wafu, siku ukirudi Yesu kuyaita majina ya washindi walioshinda dhambi kwa damu ya Yesu. Naomba jina langu liwepo daima milele. Washindi walioshinda dhambi kwa damu ya Yesu. Naomba jina langu liwepo daima milele. Kuingia makao ya mbinguni kwa washindi wote, kukaririwa upya kwa washindi, wimbo wa ajabu, mashujaa kutoka pande zote waketi na Yesu, wakaishi pamoja naye juu daima milele. Wakaishi pamoja naye juu daima milele. Siku ukirudi Yesu kunichukua juu, siku ukirudi Yesu kufufua wafu, siku ukirudi Yesu kuyaita majina ya washindi walioshinda dhambi kwa damu ya Yesu. Naomba jina langu liwepo daima milele. Washindi walioshinda dhambi kwa damu ya Yesu. Naomba jina langu liwepo daima milele. Dunia hii imeshateswa sana na mwovu shetani, kaniletea magonjwa na njaa kwenye njia zangu. Nasubiri ahadi yako Yesu, unifanye huru, nikaitwe kwa jina la washindi, mtoto wa Yesu. Nikaitwe kwa jina la washindi, mtoto wa Yesu. Siku ukirudi Yesu kunichukua juu, siku ukirudi Yesu kufufua wafu, Ya washindi walioshinda dhambi kwa damu ya Yesu. Mimi naomba jina langu liwepo daima milele. Ya washindi walioshinda dhambi kwa damu ya Yesu. Mimi naomba jina langu liwepo daima milele.
Na tumai ya kwamba mpaka hapo rafiki yangu utakuwa umebarikiwa sana na safari ambayo nimekuwa nikiifanya kuzunguka, kuweza kufahamu ni nini ambacho wanafundishwa marafiki zangu makanisani kwao, ni nini ambacho wanajifunza kutoka kwa wazazi wao, ni nini ambacho wamekariri, ni nini ambacho wanataka kutuonyesha sisi watoto wa hapa Singida, ni nini wanataka kutuonyesha watoto wa pale Dodoma. Lakini nimekwambia na wewe ambaye uko mkoani, jiandae. Uncle Prince nitakuja siku yoyote na nitahitaji unionyeshe vitu ili tuweze kuwaonyesha na watu wengine. Na kwa sababu hiyo basi ni kualike wewe mwalimu, kama unahitaji kuweza kuwasiliana pamoja nami, kuweza kufika hapa na kutuletea watoto ambao wanawafundisha, tumia tu nambari 0625 51 42 43, 0625 51 42 43. Hiyo ndo namba ambayo utampata Uncle Prince na utaweza kuongea naye. Tutakukaribisha hapa studio. Kama unahitaji kuweza kufanya vipindi ama una watoto unawafundisha, unahitaji waweze kufika, tuko kipindi cha Watoto Leo kiko kwa ajili yako popote pale ulipo. Na kwa sababu hiyo hatuwezi tukamaliza tu kiholela, lazima tuombe Mungu kwa sababu tulianza kwa kuomba. Haya, tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Tunapomaliza sasa, tunakusihi ya kwamba ukatuongoze kwa yote tuliojifunza, yakatusaidie katika jina lake Yesu. Amina. Naam, sina la ziada. Mimi naitwa Uncle Prince. Kipindi kijacho tena nitakuwa na jambo jingine zuri sana. Nitakuwa na marafiki zangu wengine ambao ninakwenda kuwatembelea. Yaani ninapomaliza kipindi hiki, ninakwenda sasa kufanya kutembelea wengine, kujifunza ni nini ambacho wanafanya. Sasa nitakuletea katika matembezi yangu huko nilipoenda nilikutana na vitu gani, kipindi kinachokuja. Mimi naitwa Uncle Prince.